Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetangaza rasmi kumwadhibu mwamuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya Lipuli uliochezwa Februari 5, 2020 Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Uamuzi huo unakuja baada ya kupitia kwa kina kanda za marejeo ya picha za video zikimuonyesha mwamuzi Abubakari Mturo kushindwa kumudu mchezo huo. TFF imetangaza kumfungia Abubakari Mturo miezi 3 kuchezesha soka kwa kosa la kushindwa kumudu gemu ya Yanga dhidi ya Lipuli. Mturo alikuwa gumzo kwa kuamua ipigwe kona mpira ambao ulikuwa umedakwa na golikipa wa Yanga Metacha Mnata, lakini wakati huo huo ulikuwa unataka either goli au sio goli. Lakini sasa badala ya kuamua kama goli au sio goli, yeye aliamua ipigwe kona wakati ambao kulikuwa mpira huo haustahili kuwa kona na kufanya swala hilo liwe gumzo. Lakini pamoja na hayo, TFF imepeleka katika kamati ya nidhamu kocha mkuu wa Yanga raia wa Ubelgiji Luc Eymael, kocha wa Namungo pamoja na afisa habari wa Simba Haji Manara na afisa mhamasishaji mkuu wa Yanga Antonio Nugaz. Hii ni baada ya viongozi hao kwa nyakati tofauti kudaiwa kuwa wametoa kauli ambazo zinachafua taswira na brand ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni AyoTV Sports Update. Usisahau kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel la Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Morondo.